Kisilani. Kisilani.
Oya wewe Momba.
Twenzetu bwana.
Ah, tuheshimiane bwana, unajua kama nina mke ndani bwana.
Ondoki bwana.
Sasa tunaenda. Mariam, njoo mke wangu. Sikiza sasa. Sasa tunaenda shamba kumaliza ile kazi, sawa?
Haya.
Usisahau kupika miogo na pilipili nyingi.
Haya.
Poa basi baadaye.
Haya.
Shem.
Haya poa.
Ah, wewe uweze ukaa nyuma hapo mke wangu kwa gaga. Rafiki yangu lazima tuagane bwana. Mke wangu unajua nampenda.
Mzee Fukara.
Oh, safi. Karibu bwana.
Habari yako?
Ah, safi. Habari za hivi?
Safi.
Kwema eh?
Wema kabisa.
Karibu. Ah, karibu sana. Karibu, naona tupo kwenye kazi hapa ya kutengeneza hivi vifaa.
Ndio. Ah, watu wengi.
Wagonjwa si unajua hospitali bwana hawi mmoja. Habari kwanza za nyumbani.
Safi.
Amani ipo. Wazee wanasemaje?
Wewe vipi redio yangu? Nimekuja kuifuata wapi kupitia saa 10 tena karibia.
Redio bwana safi iko vizuri.
Ndio.
Kama unavyoiona iko safi. Hebu tucheke. Unajua sisi mafundi wa zamani na hizi redio zilitengenezwa zamani tunazijua kabisa.
Ndio.
Unasikia?
Eh.
Hizo. Safi kabisa.
Na bado mpira mwanzo mwisho.
Burudani tu.
Haya bwana. Amefuata redio.
Hakuna shida. Mimi unasikia sana. Kuchelewa kwa hii redio kuna mihangaiko tu. Mambo ya hapa na pale, unajua tena mambo yamenizonga sasa hivi.
Ila sio mbaya.
Haya, sawa sawa.
Acha mimi niende.
Haya haya, karibu.
Haya bwana.
Karibu sana bwana.
Lema mwanangu, maji yenyewe mbona madogo leo?
Natafuta uchafu mama.
Aha, unatoa uchafu. Bahati uko?
Nipate hapo ndani.
Bahati.
Abe mama.
Umelala uko ndani?
Ah, niko nimelala nimechoka.
Nao. Be, kanichumia hii na mwanangu hapo kwanza tuje kuna nini? Yaani. Wadogo si tutaenda kwa nani kuchuma tena? Kwa pale twende.
Sasa ndo kuna
Ushaona tabu tena?
miiba pale mama.
Na wewe. Rehema.
Abe.
Ashaona kuchoka eti kuchuma huu mtawi mmoja.
Kwani mimi ndo napata? Hapa mama. Hapo ikiwa chaani hapo nataka.
Wewe upaki.
Tena umeniona nini?
Hivi maisha unaokaa nayo wewe mwanangu Bahati, kama ndio ingekuwa nakaa Rehema ndio hivyo uwe lege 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 kaa Rehema. Kama umempata tu mdogo wako mwenyewe ana upendo. Na nakuombeeni dua kila siku muishi hivyo hivyo. Wewe mtoto wa mama.
Kama kweli ana upendo, ukimaliza hapo mdogo wangu basi nguo zangu chafu zote ufue. Bana wewe nifulie mimi.
Na kutaka kumkomesha kachukue ufue. Anachekelea, umeona eh?
Mvivu huyo mwanao.
Bwana karibu sana.
Asante sana.
Karibu kwa mara nyingine tena.
Ah, nimefurahi.
Asante.
Shemeji yuko?
Ah, bwana huyu mtu ametoka kidogo hapa. Tumepishana naye naweza kusema hivi.
Ah, ndio.
Sasa kuna swala moja hivi. Ndio swala nahisi kiupande wako unaweza kupata msaada. Nilikuwa nahitaji kijana. Yeah. Kijana ambaye naweza nikamweka pale ofisini kwangu akakaa akafanya kazi vizuri. Sasa nikasema hili swala kwa sababu mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Na sasa tumeshakuwa ndugu, naweza kusema hivyo. Kwa matatizo mengi ambayo tunafanya tunasaidiana. Kwa hiyo nahitaji unisaidie.
Ah. Pale kijijini kwetu kuna mwipango pale yupo. Nafikiri ngoja nijaribu kuzungumza naye, labda wewe anaweza kukusaidia.
Si. Bwana mimi nitashukuru sana.
Sawa, hilo sio na wasiwasi.
Sana. Sasa Hebu turudi katika mwanzo, uliniambia kwamba nataka sasa hivi uwekeze katika swala zima la kilimo.
Ya.
Ila mimi nilihisi kwamba ndugu yangu, uone kama utapata wakati mgumu, kwa nini usingefuga kuku wa kisasa?
Nilikuwa nafikiria hicho kitu. Lakini mimi nafikiria labda nianze kwanza hii kwenye kilimo.
Kwa sababu faida utakazozipata wewe ni mbili, utauza mayai na mwisho wa siku utakuja kuuza kuku wenyewe.
Aha.
Kwa hiyo ni bora ungejikita kwanza katika swala hili.
Basi sawa, mimi nitafuatilia.
Kisilani, wewe rafiki yangu. Na ukiachana na urafiki, mimi nachukulia wewe kama ni ndugu yangu sasa, sababu wewe ndio ambao umechukua jukumu la kuwa na mimi tokea pale wazazi wetu walipofariki. Lakini pia unafahamu kama mimi mjini na mjomba wangu. Kwa hiyo mimi ndugu yangu nimefanya mawasiliano na mjomba. Kiukweli maisha hapa kijijini mimi kwangu yamekuwa tight sana. Afu isitoshe hizi kazi za day work nimeshazichoka. Mimi Kisilani nimeongea na mjomba, nahitaji kwenda mjini kuanza maisha mapya tofauti na hapa kijijini.
Kumbuka rafiki yangu, sawa? Tumeishi hapa nyumbani, najua sijakukosea lolote. Tatizo ni mpaka utaenda mjini. Hali ya kuwa tunafanya kazi mshamba hapa kijijini kwetu, maisha yanaenda. Tatizo nini? Kitu gani ambacho mimi nikufanyie na kipindi mpaka uende mjini? Kumbuka rafiki yangu wa faida.
Kisilani, sina maana kwamba labda kuna jambo baya umenifanyia, hapana. Plani yangu twende tukatafute maisha Kisilani. Maisha gani tunaishi haya? Hebu naomba kunjua roho. Mimi dua zangu zote zipo kwako. Sikiza nikwambie kitu Kisilani. Mimi lazima nirudi na lazima moyo wako utafurahi. Labda nife, lakini kama uhai upo lazima niingie ardhini na nitakuletea zawadi, mwenyewe utafurahi.
Sawa bwana. Safari njema.
Au vipi ndugu yangu?
Sawa.
Kisilani. Pwa. Oya, ngoja nimalize kupanga kile kibelo nimbebe mjomba mkaa kupikia.
Hamna tabu ndugu.
We.
Wewe.
Oga.
Wewe panga hilo. Mwizi mwenyewe anakaa chini ukishika panga. Mariamu, njoo mke wangu.
Kabla sijatoa ndoo.
Bana njoo bana, hujatoa ndoo wapi bwana? Ah. Bwana mke wangu hapa kuna changamoto kidogo kutoka mimi na rafiki yangu Momba. Meza unatambua muda mrefu Momba tupo naye hapa toka wazazi wake walipofariki.
Ndio.
Lakini nashangaa leo ajabu. Yaani tukatoka sasa hivi hapa. Anambia mimi nitaenda kwa mjomba, sio amesema mjomba wake ataenda zake mjini. Nikamuuliza Momba nimekosea nini? Mimi sijaona kosa nililomkosea. Au mke wangu labda kuna kitu chochote umemuuzi.
Hata sijamkosea. Lakini mume wako kama anaondoka kwenda mjini, mwache aende. Unajua mambo sasa hivi kashachoka, unajua kukaa hapa kijijini. Kaza kukaa nayo ngumu.
Anaonekana mzee na ile midevu inaonekana mimi mdogo ndio mkubwa. Maisha magumu na mstiri ile rangi kwa mweusi kama mimi yule. Wangemkimbia kila sehemu. Sasa mke wangu usipoteze muda. Hebu katoe kidongo kwanza. Namaanisha ugali. Usije ukaja na dongo.
Haya, mboga yenyewe lakini bakia kidogo, sijui natosha.
Hiyo hiyo talamba bwana.
Huyo ng'ombe yenyewe kaenda wapi sasa?
Ah, Momba kenda bondeni huko, sio ni kwenye mkaa wake, sio wapi kenda, sio shusha bondeni kwenye mkaa na hisi.
Haya.
Karibu mjomba. Mjomba Momba.
Naam mjomba.
Karibu bwana, hapa ndo nyumbani. Ah, weka hapo. Hapo bwana. Unakuja na viatu vyako hapo. Mjomba. Karibu, hapa ndo nyumbani. Haya. Karibu sana. Pita, karibu.
Mashine yao kishamba yani kila siku rafiki yangu inaharibika. Yaani oa mzee wewe. Mwanangu mashine hii. Yaani kila siku rafiki yangu kila kwanza kazi na mimi nachoka bwana kila siku rafiki yangu.
Wewe weka
Oa mzee wewe. Mashine rafiki yangu mibasha ni shida rafiki yangu. Kila siku kila kuwasha nizunguka.
Kazi yako tengeneza huko hii.
Kazi yako babu hiyo. Sasa kazi yangu hata kusaidiana ndo mtaji au sio? Mambo gani hayo? Shikamoo bosi.
Asante msaidi.
Sawa. Bosi.
Sasa hivi bosi.
Salama.
Unajua hii mashine inasumbua kishenzi yani.
Poleni.
Asante asante.
Yaani mashine yani kila siku inasumbua. Ni tayari hapa nikiwasha mashine inasumbua. Ndio maana unaona hata mazingira ya kazi hapa kidogo yanakuwa hafifu.
Yaani hapa toka juzi ile swali lilikuwa natakiwa. Ndio maana nasema kwamba nini ya chini hapa ibadilishwe. Sasa sijajua lakini msijali itakuwa vizuri muda si mrefu.
Naona kwa hofu sambiwe.
Basi sawa, kwa sababu da yani hapa toka asubuhi unavyoona bosi. Tumeanza mfuko huu, mfuko mmoja tu afu mashine ikabuka.
Msijali, poleni.
Haya.
Kapakue. Njoo mara moja.
Boss. Sasa
Safi, poleni.
shia bro.
Sasa Kapakue.
Ndio.
Unajua wewe umefungua nyumba vizuri sawa, lakini ndugu yangu unaona mkono wangu? Yaani ni kuchafu wa kufanya kukaa.
Sasa bosi, nimekuja kuwasaidia wenzangu mara moja hapa. Kwa sasa hivi nataka nikafanye usafi.
Hapana. Yaani majukumu yako wewe kule baada ya kufungua tu kabla sijafika mimi, kwanza ufagie ufute. Yaani hata kiti hakifai kukaa ndugu yangu.
Basi sawa, nimekuelewa bosi. Naenda kufanya usafi.
Haya. Haraka basi maana muda umeenda, mwenyewe nimechelewa kuamka leo.
Haya, naenda bosi.
Eh? Kumbe zimekufa rafiki yangu.
Yaani unajua nimewaitia nini hapa? Tangu jana mwenyewe analalamika. Tofali mnaweka maji machache. Yaani maji ambayo mnamwagilia hapa mnakuwa kama vile ni vimanyunyu fulani vya mvua ambavyo vimepita. Kwa hiyo tofali zinakuwa haziwi imara. Unajua simenti inahitaji maji mengi.
Ndio.
Sasa huwa sipendage ongee sana. Si unajua tena mtu mwenyewe ana asili ya pressure. Kwa anapoongea sana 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 sana, yaani anapopata na hasira, mimi pia nakusamani, sipendi kitu kijirudie.
Sawa, lakini mambo mengine vibao pia vinasababisha bosi. Hapo isitoshe pia mchanga pia unasababisha mambo kama haya, mchanga mbovu.
Na lingine mimi najua bosi kwamba kumwagia jana alimwagia, lakini kwenye tenki kule maji yalikuwa hamna. Ndio maana akamwagia hivi.
Sawa, lakini vitu vingine natakuwa mnakuwa mnasema mapema.
Na basi sawa bosi, usiku nimekuelewa.
Mfano kama swala la mchanga ni lazima sana, yani lina umuhimu kwa sababu unajua bila yani mchanga ukiwa mbovu pia na tofali sio imara. Kwa vitu kama hivi natakuwa mnasema mapema.
Ni kweli.
Kabla ya kuondoka mnataka kuona mchanga haufai, vibao havifai, mtu anakuwa anajua kwamba nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Kapakue. Kinaendelea nini mpaka sasa hivi? Hili chama kile. Mnafanyaje kazi kwa hii? Eh?
Tofali zinaonekana kabisa ni mchanga mtupu. Hakuna ubora wowote. Maana naona uzembe tu unaendelea hapa. Mr. Jackson amelalamikia kuhusiana na tofali zina ubora. Kwa nini?
Bosi, mchanga ndio unatusumbua bosi.
Sasa kama mchanga mimi uliniambia?
Hapana.
Ulinipa feedback yoyote?
Hapana.
Ina maana mimi niache mambo yangu ya kiofisi niwe nakuja ofisini hapa. Mimi mnasimamia kama watu wadogo, si ndio?
Hapana bosi, yaani mimi najitahidi sana na wenzangu ila mchanga bosi ndio.
Sasa unajitahidi usemi kama mchanga ni tatizo usemi, eh?
Nilikuwa nataka nikwambie bosi.
Next time sihitaji uzembe katika kazi. Sisi tumeelewana vizuri?
Sawa bosi.
Unapenda msimamie kama watu wadogo?
Hapana.
Next time sihitaji uzembe, sawa?
Sawa bosi.
Kwa makini sana. Sana. Asante sana ndugu yangu.
Labda mimi nikushukuru. Naweza kusema labda asante kubwa kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Unapomsaidia mjomba wangu, sawa sawa umenisaidia mimi. Sawa.
Usijali, usijali. Bwana karibu sana. Sisi yuko nyumbani. Sisi ni family.
Sana.
Eneo lako la kazi hili, lakini kule pia usiwatupe sana mkono vijana kama unavyoona kule. Kwa hiyo watakuwa wanafanya kazi, mahesabu yote. Sawa.